Moyo wangu wa mwarobaini mchungu ukiuziwa.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa maswala ambayo leo nimeyapokea na of course nimelazimika kujisogeza karibu na wewe na ni kuinform pia kile ambacho wenzako pia walikuwa nakiuliza, ilikuwa ni kutoka kwa Konde Boy. Mwanamuziki Harmonize ana wimbo gani wenye watazamaji wengi zaidi? Swali ambalo nilikuwa nimeulizwa ilikuwa ni hivi, Harmonize ana wimbo upi ambao una wanamuziki wengi zaidi? Of course, kwa namna ambavyo alikuwa ameliwakilisha mwana Has_Billion lilikuwa ni kwa design kama hiyo, ambapo mimi nikamuuliza unahitaji kufahamu nini haswa? Unahitaji ufahamu wimbo ambao una namba kubwa ya watu ambao wameitazama ama wameutazama kama viewers, ama unahitaji ufahamu wimbo ambao ni mkubwa zaidi kutoka kwa Harmonize? Kwa upande wake akasisitiza kwamba anatamani kufahamu wimbo ambao una idadi kubwa ya watazamaji zaidi kutoka kwake. Nilimwambia Harmonize ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa wenye nyimbo nyingi sana. Ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya mtandao wa YouTube, utagundua kwamba ni miongoni mwa wanamuziki ambao wameachia kazi nyingi, ambapo kuna zile ambazo ni nyimbo, lakini pia kuna zile ambazo ni show ambazo amekuwa akiziperform kwenye matukio mbalimbali, na vile vile kuna zile ambazo ni teaser, kuna behind the scene. Kwa hiyo ameupload vitu vingi sana, lakini utakapokuwa umekaa na swali lako kwa kuhitaji tu kufahamu wimbo ambao ni wa kuimbwa, wimbo kama wimbo, bila kuangalia labda ni show, bila kuangalia ni lyrics, wimbo kama wimbo, basi wimbo ambao unasomeka kwa idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwenye akaunti yake ya mtandao wa YouTube ni wimbo ambao alishirikiana na DiamondPlatnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Kwangwaru. Huo ndio wimbo ambao una idadi kubwa ya wafuasi watazamaji ambao wamejitokeza kwenye mtandao wake wa YouTube. Na ukijaribu kuangalia namna ambavyo limetokea hili, inaweza ikaleta kidogo utata, lakini uhalisia ndo uko hivyo. Kwa sababu Harmonize ndo mmiliki, basi mimi nitamjibu hivyo ya kwamba huu ndo wimbo wenye watazamaji wengi zaidi. Lakini nikisema nazungumzia wimbo ambao Harmonize ameimba yeye kama yeye bila kumshirikisha mtu mwingine yoyote yule, ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Happy Birthday. Happy Birthday ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaimbika sana Tanzania. Yaani ni wimbo ambao uko kwenye zile nyimbo nyingi ambazo zimekuwa zikisikilizwa sana Tanzania, ambapo kwenye upande wa kile tunachokiita single artist, basi Harmonize huu wimbo atasimama na kuutaja kama wimbo wake ambao una watazamaji wengi zaidi. Sasa kwa namna ambavyo nilikuwa nalazimika kumjibu, lakini pia kukuinform mwana Has_Billion utambue ni wimbo gani ambao umefanikiwa kuwa na watazamaji wengi kuliko nyimbo zingine zote, basi Kwangwaru utasimama kama wimbo wake, japo amemshirikisha mtu mwingine, lakini pia Happy Birthday unasimama kama wimbo wake binafsi kama yeye bila kumshirikisha mtu mwingine. Kwenye hizi nyimbo mbili, wimbo ambao una watazamaji wengi kuliko wimbo mwingine ni Kwangwaru. Wimbo huu una jumla ya watazamaji wapatao milioni 96. Lakini tu sio kwamba umeishia kuwa na watazamaji wapatao milioni 96, bali umeenda pia mbali zaidi, ambapo Kwangwaru yenyewe kwanza ilitoka mnamo miaka minne iliyopita. Hii ni 2022. Ukitoa miaka minne iliyopita utagundua kwamba huu wimbo umetoka 2018, ambapo uliachiwa kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, na baadaye ndo ukawa umeanza kutazamwa na watu tokea kipindi hicho. Kwa mwaka 2018 ulikuwa umeachiwa mnamo tarehe 14 mwezi April. Unaweza ukaona mpaka sasa hivi ni mwaka 2022, lakini very soon itakuwa 2023. Na wewe pia ambao umekutana na hii video, labda umekutana nayo 2024 na 3 na 25, ilibidi tutambue hivyo kwa mara ya kwanza. Wakati hii video tunaitengeneza ilikuwa ni mwaka 2022, ambapo reference tulioichukulia ni ile ambayo Harmonize yeye alikuwa ameupakia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ambapo alipakia tarehe 14 April 2018. Lakini pia kwenye upande wa idadi ya views nimekwambia ni milioni 96, kwa sababu Mtandao wa YouTube huwa unaonesha kwenye display ya juu, unaonesha jumla ya idadi ya watazamaji, lakini ukiingia ndani una uwezo wa kuzisoma zile namba zingine ambazo pia zinakuwa zipo, ambapo mpaka sasa hivi huu wimbo una jumla ya watazamaji wote kwa dijiti zote sawa na milioni 96,735,832. Nairudie tena mwana Has_Billion, ni watu wapatao milioni 96,735,832. Lakini pia kwenye upande wa idadi ya watu ambao waliupenda na wakaukubali zaidi, bwana, nahisi kwenye nyimbo zote ambazo Harmonize aliwahi kuzitoa, huu ndo wimbo ambao ulifanikiwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao walikubali zaidi kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Kwa mfano, ukitazama sehemu ya likes una uwezo wa kuligundua hili ambalo nakwambia, kwa sababu kwa upande wa likes mpaka sasa hivi ina likes zipatazo 289,000. So ni moja kati ya vigezo vinavyoonyesha kwamba wimbo huu umetazamwa sana na watu, lakini pia wimbo huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinakubalika sana na idadi kubwa ya watu. Nimelazimika pia kucheck upande wa comment section tuone wadau wao wanasemaje, lakini pia wameikubali kwa kiasi gani. Ni noma. Yaani comment ambazo nimeziona hapa, hakuna wimbo ambao kutoka kwa Harmonize uliwahi kufikisha idadi kubwa ya comments kama hii, kwa sababu kwa jumla ya comments ambazo alifanikiwa kuzipata, ana jumla ya comments zipatazo 21,000. Unaweza ukaona jumla ya comments zipatazo 21,000, yani 21K. So hii ndo idadi kamili ya kile ambacho kinaonekana. Lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kusoma comments ambazo zimejitokeza hapa za wadau ambao walijitokeza na wao kuweza kuachia maoni yao kidogo, watuelezeni kitu gani ambacho wao walikipenda baada ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimefanyika, utaona kwamba bwana, watu bado wanaufuatilia mpaka leo hii. Kwa mfano, idadi kamili ya watu ambao wamejitokeza na kucomment muda mfupi uliopita, hii ninayoiona ni kutoka kwa mrembo anaitwa Ashura Janana. Ashura Janana kwa upande wake yeye aliweza kucomment dakika 32 tu zilizopita. Unaweza kuona kwamba wimbo wa 2018 bado unafuatiliwa mpaka mwaka huu, yani mpaka leo hii ambapo mimi nakusogezea hii story. Lakini kwa mfano kuna mtu mwingine anaitwa Accent Mkaka, yeye alicomment masaa 12 yaliyopita, alisema I just wanna say a little about this song, man, I love it. Na kuna mwingine anaitwa Arvind amesema this is a best song and they are Magufuli song, very super best song. Do noma. Lakini kuna masaa 16 anasema I miss Kenyan artist kwa kweli, just do like this. Kuna mtu ambaye amesema mashabiki bado tungari maeneo haya. Nitaendelea kuwasogezea update zingine hapo baadaye kadri ambavyo nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako. Najua mpaka sasa hivi unafahamu ya kwamba wimbo wenye idadi kubwa ya views kutoka kwa Harmonize aka Konde Boy basi ni Kwangwaru, ambayo ina jumla ya watazamaji au views milioni 96. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.